Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwa ajili ya vibe kuelekea siku ya kesho. F2 Florida, mapambano kibao yatakuwa yanafanyika hapo. Kuna mashabiki mbalimbali. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Yota Muoscar.
Uko fiti?
Niko vizuri.
Bwana, hapo umekuja kwa ajili ya nani wewe?
Kwa ajili ya Karim Mandonga na Mwanafyale.
Kwa hiyo uko upande wa nani?
Niko upande wa Karim Mandonga Mwanafyale.
Pamoja na Kesho anachomoka.
Yaani kesho mimi asubuhi, hawa watoto raundi ya tatu wakichomoka wanitafute mimi.
Bwana Mwanafyale kwenye face off alichukua moja kutoka kwa Mchapeni. Vipi kesho analipa kisasi au vipi?
Yaani kesho asubuhi bro. Yaani kesho asubuhi. Mapema. Yaani hao wanategemea uchawi uchawi. Kesho sisi tunamkalisha mapema.
Mwanafyale, lakini yuko mwamba mwingine hapa. Bwana uko vizuri?
Oe, niko vizuri sana.
Bwana, mwaga maneno hapa kuhusiana.
Naitwa Idrisa wa jina IK. Show muda wote tunamaliza kazi au sio?
Kesho nani na nani wanashinda?
Kesho bana mimi nipo kwa timu Mandonga. Timu Mandonga. Timu Mwanafyale.
Raundi ya ngapi mtu anakaa kesho?
Ya tatu tu mtu anaanguka.
Bwana, unaambiwa kesho raundi ya tatu tu mtu anaanguka. Kama unavyoona watu pia wapo. Wapo pia wadau ambao ni wazawa hapa Msamvu. Mmoja wapo ni huyu hapa mwanangu, inakuwaje?
Bwana, mimi naitwa Alid Amri.
Au sio? Hali vipi kesho uko upande wa nani?
Bwana, kwa Karim Mandonga na Mwanafyale.
Bwana, mbona simpati mtu wa Mchapeni?
Wewe Sisi tuko full mwanangu.
Watu wa Mchapeni wako wapi? Kwa hiyo Mwanafyale kesho vipi? Uhakika?
Dakika sifuri mwanangu, dakika ya pili tu mwanangu, raundi ya pili tu mtu anakaa.
Raundi ya pili.
Raundi ya pili mtu anakaa mwanangu.
Bwana, unakwambia raundi ya pili mtu anaanguka. Hakuna mshabiki wa Mchapeni hapa. Bwana, hapo wote mashabiki wa Mandonga.
Wewe Sikia sasa, nisikize. Hapa ni timu Ndonga, timu Mandonga, timu Mandonga, timu Salange, timu Mwanafyale. Wewe hapa shosho. Unajua Salange ni watu wengi. Huwezi kupingana na watu wengi wewe.
Bwana, wadau wanakwambia huwezi kupingana na watu wengi. Watu wako wamejitokeza, lakini kuna mdau mwingine hapa yupo pia ambaye uko tayari mwanangu kwa ajili ya kesho.
Niko tayari.
Tiketi umedaka kwanza?
Yule sio mpiga ngumi, mcheza densa, unaona hata rasta zake. Yule mrembo kwetu. Hapa shosho kwa Mandonga.
Kwa vipi?
Kesho raundi ya pili Mandonga anamlaza mtu chini. Amini usiamini.
Baba kama kawaida, baba kama kawaida. Karimu Mandonga namba moja. Anatamba anakimbiza, hakuna kelele, hakuna nini. Sasa kile yote sasa najua. Namba moja Karimu Mandonga. Piga.
Bwana, hao mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa eneo la Msamvu stand kwa ajili ya kushuhudia ishu ya kuweza kupima uzito kwa ajili ya yale mapambano ya utangulizi kesho, lakini vile vile pambano kuu Mohamed Jailani atakuwa anavana na Kanda Kabonga, lakini vile vile Joseph Mchapeni pamoja na Dani Mwanafyale. Mwanangu, inakuwaje?
Niambie baba.
Uko timamu au sio?
Sana.
Shosho.
Shosho.
Kesho nani mwanangu?
Ah, mama wangu Mandonga.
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 Mandonga anasimamisha mtu.
Ah, mwanangu, yule mtoto Omari, Omari Asumani.
Raundi ya ngapi?
Upanda.
Raundi ya ngapi?
Nane wanapiga wale.
Raundi ya nane?
Wale wanapiga nane, lakini mwambie hivi. 3 4 atembei.
Raundi ya tatu ya nne ya Unajiamini nini kutoka kwa Mandonga?
Atembei. Kwa Mandonga mimi nimemwelewa. Bondi wangu siku nyingi. Namuelewa.
Ngumi hazina dhamana lakini.
Na ni kweli, lakini unaangalia fitness. Kwa sababu yule pale sio iti yake, atakiwa Juma Misumari sio yule. Nashangaa umemletea yule mtoto Omari Asumani.
Lakini anakaa hivyo.
Yule anakaa. Sawa.
Bwana, umesikia tambo za watu wakiwa wanaendelea kuhusiana na mchakato wa kesho ndani ya F2 Florida hapa opposite tuna stand ya Msamvu Morogoro. Mambo yote yatakuwa yanatokea hapo, burudani yote itakuwa live mubashara moja kwa moja kupitia Global TV Online. Wenyewe wanakwambia show show, endelea kukaa hapo hapo.